Yes, habari mtazamaji wa Bongo Konki. Of course, lengo letu aga ni moja tu, ni kuhakikisha kwamba tunakuletea zile stories zote kale ambazo zina bang na kutrend kwenye masocial network. Leo mezani kwangu niko na story ambayo inamhusu nyota mziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz. Of course, tunafahamu kabisa kila Oktoba 2 Diamond Platnumz huwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. By the way, huwa ni siku ya mfanano na siku yake ya kuzaliwa, huwa anatimiza miaka kadhaa na vitu kaa hizo. Of course mimi nafahamu hata wewe ambaye unanisikiliza right now huwa una siku yako ya kuzaliwa, unaongeza mwaka mmoja kila mwaka na vitu kaa hizo. Yes, tukasema Bongo Konki leo kazi yetu itakuwa ni moja tu, tutatembelea peji tofauti tofauti za mastaa na ndugu jamaa na marafiki wa karibu wa Diamond Platnumz. Of course tuone ni kitu gani ambacho wamekifanya kwenye peji zao za Instagram. By the way, tumeanza na peji ya mamake mzazi na Diamond Platnumz. Of course tumekutana na picha ya utoto ile ya kitambo sana ambayo Diamond bado bado anakuwa, unajua zile ukiwa unakuwa kuna zile picha ambazo waga tunapigwa na vitu kama hizo, so ni picha ya kitambo sana pale ambapo Diamond alikuwa bado mdogo sana. So mama yake kama amepost hiyo picha and then akawa ameandika na ujumbe fulani hivi akimuwish mwanae happy birthday na kumtakia maisha marefu yenye heri duniani na vitu kama hizo. Tukasema hatuwezi kuishia hapa hapa kwa mama yake tu, wacha tuangalie na dada yake Queen Darleen kitu gani ambacho amekifanya. Queen Darleen naye pia ameweza kutumia peji yake ya Instagram kumposti Diamond Platnumz enzi zile za udogo wake, mwisho wa siku akamtakia happy birthday na kumuishi na vitu kama hizo. Lakini pia Esma Platnumz naye pia amefanya hivyo. Kwa Romy Jons naye pia ni miongoni kati ya mtu ambaye amemposti Diamond Platnumz picha zile za kitambo sana na kuandika maneno fulani hivi akimuisha happy birthday and then akimwambia kwamba inabidi wa struggle na wapambane na wahakikishe kwamba wasije wakamuumiza mama yao kwa sababu mama yao anawaamini wao. Of course tukasema sisi hatuwezi tukaishia hapo hapo. Tunafahamu kabisa Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady, unajua zile Yes, Zari the Boss Lady mwezi huu wa 10 juzi kati tu hapa alikuwa anasherehekea happy birthday yake, nilikuwa na maana ya kwamba siku yake ya kuzaliwa. Lakini Diamond Platnumz kupitia page yake ya Instagram alimposti Zari the Boss Lady na kuandika ujumbe fulani hivi mrefu akimuwish na kumtakia maisha marefu yenye baraka tele. Lakini bado mpaka sasa hivi hatua hii ambayo nazungumza na wewe, Zari the Boss Lady kupitia page yake ya Instagram hakuna kitu chochote ambacho amekifanya, hakuna hata picha inayote ambayo amempost Diamond na kumwishi. Tunafahamu kabisa hawa ni watu ambao walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Mungu aliwajalia wakapata watoto. By the way, Zari ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, unajua zile. Sisi tukasema wacha tuiweke kando kwanza, alafu tuone baadaye, huenda mambo yakabadilika. Tukasema isiwe kesi. By the way, kuna mwanadada all the way kutokea Uganda ambaye anafahamika kwa jina la Shadbu ni miongoni kati ya mwanadada ambaye imekuwa ikisemekana kwamba huyu ni mwanadada ambaye ana date na Diamond Platnumz. Ni story ambazo ziko chini ya carpet lakini hazina uhakika sana. Yule ni mwanadada ambaye lugha ya Kiswahili huwa inamchanganya sana, lakini cha kushangaza leo kwenye peji yake ya Instagram, by the way, ameandika ujumbe kwa maneno ya Kiswahili, tena maneno ya Kiswahili ambayo yamenyooka sana. So kama waja amekuwa na maswali mengi sana, kwa anajiuliza huyu Shadibu mbona hajui lugha ya Kiswahili kiufasaha? Why leo ameweza kuandika Kiswahili kimenyooka hivi? So comment kama zimekuwa zikimwataki na kusema kwamba huenda ile posti hajaiandika Shadibu, huenda Diamond Platnumz mwenyewe ameiandika, kwa sababu hawa watu wanahusishwa kuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Sisi tukasema sio kesi, sisi tunapitia tu tuone ni vitu gani ambavyo wamevifanya. Yes, lakini pia kupitia peji ya Instagram ya Wasafi TV wameandika ujumbe fulani hivi mrefu sana ukiambatana na kumwish happy birthday Diamond Platnumz. Nikasema kwamba ujumbe lazima ni share na wewe kwa sababu wewe ni miongoni kati ya watu ambao wanahitaji kupata update zote ambazo zina bang na trend hapa town. Yes, Wasafi TV kupitia peji yao ya Instagram, hicho hapa ndio kitu ambacho wamekiandika wao.
Hakujaliwa sana kuwa miongoni mwa wasomi wakubwa kutokana na ugumu wa maisha, mbali na kwamba alizaliwa Tandale, eneo ambalo kwa namna moja ama namna nyingine vijana wengi hushindwa kufanikiwa wakiamini kwamba kwa kuwa mzaliwa wa eneo ambalo ni uswahilini kama Tandale, maisha yako moja kwa moja yanaenda kuwa magumu.
Ila kwa Diamond Platnumz kwake ilikuwa tofauti. Ugumu wa maisha na mazingira ya sehemu alipozaliwa ilikuwa ni elimu tosha kwake iliyoweza kumsaidia na kumwezesha kutambua kwamba nje ya elimu kipaji kinaweza kuwa mkombozi mkubwa wa maisha yake na vijana wenzake. Ametoka Tandale mpaka kwenye mataifa makubwa na kwa sasa anaweza kuipeperusha vyema bendera ya watoto wa Uswahilini na bendera ya taifa kwa ujumla. Under your leadership, we have all succeeded more than we could have ever imagined. Promotions and success, peace of mind and happiness, titles and awards, achievements and records. All this is what we hope you get.
Yes, of course, hashtag za kutosha, happy birthday, wakamtagi Diamond Platnumz, hashtag more life, hashtag more success na vitu kaa hizo. By the way, wakawa wame tupia zile emoji fulani hivi za kuwakilisha kama keki hivi na mishumaa shumaa na vitu kaa hizo. Of course, najua unaweza kujiuliza maswali mengi, vipi kuhusu kwa Harmonize, vipi kuhusu kwa Rayvanny, vipi kuhusu kwa Lava Lava, vipi kuhusu kwa Mbosso?
Yes, well, I'm signing out. My name naitwa Mr. Bundanda Store Official TZ. Bye bye.